Right Season 5. Season 5.
Right. Hello, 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 Mr. Right. You'll be number one in my life.
Mtazamo wa Alia anahisi kwamba Miss Right yeye atakuwa na wateja wengi wa kike. Of course, yeye anafanya biashara ya nguo za kike. Lakini baada ya kuifahamu profile yake, warembo wanasemaje? Nelly atabaki ama ataondoka? Jamani, hizi ngapi? Sema kwa nguvu. Sijasikia.
2, 1.
Moja.
Jamani, Nelly, naomba niongee na wewe kabla hata Garabia hajasogea hapo.
Oh. Nelly ametoka, kuna aliingia kwanza. Hapo heshima.
Ngoja.
Kuna aliyeingia.
Kuna lengia?
Kuna aliyeingia.
Yeah, kuna aliyeingia.
Nani?
Nelly ametoka, Sharon ameingia.
Ameingia.
Twende. Nelly ametoka, Sharon
Nelly ametoka, Sharon.
Sharon ameingia.
ameingia. Nini?
Mama.
Nelly ametoka, Sharon ameingia.
Ehe. Ehe.
Mama.
Unaambiwa kama
Oh. Kwa kutulia.
yes, pigeni makofi Sharon by the way. Unasali kwa Nelly?
Hii ndio ile tafsiri wakisema ukisema cha nini?
Wewe utakipata lini?
Mwanzoni. No, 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 no. Don't conclude.
Nelly.
Subiri kwanza. Mimi ningependa kusikia kutoka kwa Nelly sababu iliyomfanya azime.
Atoke.
Katika sababu atakayosema ni kuto kujiamini. Wewe umesikia tu anavaisha wanawake tena wewe umepaniki, umezima.
Ngoja tumsikie kwanza. Nisije nikawa mimi ndo nimeharibu.
Hebu jamani kweli.
It was just a comment.
Mimi wanasema wewe ndio umeharibu.
It was just a comment. Come on.
Wewe ndio umeharibu.
What? No, ni biashara yake anafanya.
Aliyeharibu mchezo ni Alia kwa Nelly.
Haya, Sharon, twende kazi.
Usinitie ubaya.
Sharon, sogelea mic tuambie.
Tell us what's going on.
Kwa nini umetoka?
Kusema anafanya biashara ya nguo, tegemea atasema za kiume.
Za kike. Aha.
So amesema za kike, ina maana inawezekana kafoji.
Inawezekana?
Kafoji yani katengenezewa na mtu mwingine ndo kavaa. Kwa hiyo nilitegemea atasema kwamba anauza nguo za kiume. Yaani
Sijakuelewa.
Mimi sielewi.
nilitegemea mimi nilitegemea yani
Yaani muonekano wake umekaa mtu ambaye anauza nguo za kiume.
no, yani nilipenda muonekano wake.
Ndio.
Akasema anafanya biashara za nguo, ila akasema nguo za kike.
Ndio. Ndio.
Mimi sijapendelea hivyo.
Okay.
Yaani sijapendelea.
Kwenda kufoji hapo kumekujaje? Kufoji nini?
Naomba tukansel. Niseme tuache huko, tuiache.
Hiyo kufoji tuiache. Tuache nayo. Kwa hiyo hajafoji.
Tuachane nayo. Hajafoji.
Yuko vizuri eh?
Yuko vizuri.
Mpigeni makofi Mr. Right. Alafu mwambieni Nelly ka kwa sababu Sharon ameingia.
Kwa kutulia.
Nelly ametoka. Wewe wenzako wanatoka, wewe unaingia, uogopi?
Siogope. Mara ya kwanza nilizima taa kwa sababu ya muonekano wake, sikuridhika nao. Na nimewasha taa, nimependa ni mjasiriamali kiukweli, kwa sababu
Anapambana jembe. Okay.
haijalishi anafanya kazi ya nguo za kike au za kiume, lakini anaingiza pesa, si ndio?
Unataka kuniambia kwamba umeona kuna mahitaji yako utayapata.
Yaani Sharon sio mjinga, anajua kabisa. Nguo kuvaa, sijui kwenda kupendeza, kufanya nini, kuslay, kupiga picha.
Kuslay.
Hiyo dakika 0.
Zitakuwa zo shida zake. Ni kweli au unausingizia?
Baby anamaliza mchongo.
Ni kweli zitakuwa sio shida zangu, ila akikubali kubadilisha muonekano wake.
Aha. Kitu gani kwenye muonekano wewe haujakoma nacho pale?
Yeah. Kuanzia nywele hadi nguo.
Mavazi.
Yeah, kama atakubali kunyoa.
Ungependa anyoe nywele?
Namuona Mr. Right kwanza anavyogugumia.
Alafu nguo afanyeje?
Nini?
Nguo mimi nitamdesign mwenyewe, angenyoa tu kipara akaachia ndevu.
Sharon kaja na masharti ya mganga. Sharon kaja kama mganga.
Wewe wapenda vipara. Mbona vipara?
Sasa Sharon, kipara unakifanyia nini? Unafanya nacho nini wewe kipara?
Napenda, yani kwa muonekano wake angenyoa kipara angependeza sana.
Ngoja kwanza. Kwenye fikra yako, kama sasa hivi ukimtizama hapa, unaweza ukampigilia vyombo gani akakaa kwa kutulia, wewe ukavutiwa naye?
Hapo kwa ninavyoona angepiga shati fulani hivi Yani la kuchomekea la kiswaga fulani hivi. Yale mashati ya siku hizi akina kaka toleo jipya. Afu angepiga nayo suruali yake fulani hivi kama inaenda kwenye kitambaa kama inakataa.
We.
Alafu ile buti la jeje vipi? Eh?
Kwenye buti pale tungeweka kuna visendo fulani hivi, wakina kaka wenyewe
Fresh.
Sendo.
mnavijua.
Ah, visendo.
Yeah, kuna mkaka mmoja nilimwona amevaa hapo.
Ah.
Yeah.
Coach na ngebasendo fulani hivi.
Yeah, angetupia sana.
Anyway, huyo ndio Bi
Sharon.
Sharon. Yeye amesema so far amemwelewa mshikaji na pengine kama atampa nafasi ya kumbadilisha muonekano. Kabla tujaendelea mbele kuja profile yake ya tatu, nataka nisikie kutoka kwake bro. Kuna mrembo hapa anaomba ubadilishe muonekano ili taa yake iendelee kubaki kuwa on anapoondoka hapa, na wewe endelee kuwa on mpaka mtakapoendelea kuendapo, yeye atabahatika kuwa Miss Right wako. Wewe uko tayari kubadilisha muonekano wako? Kunyoa nywele tukianza kwa ajili ya baby.
Kunyoa nywele haiwezekani.
Kunyoa nywele haiwezekani.
Haiwezekani.
Kuvaa shati.
Shati na kwa sababu huwa navaaga, kwa hiyo naweza nikavaa.
Okay.
Yeah. Yaani nywele tu haibadiliki.
Ah. Kwa kuna nywele hapo atoboi.
Hapo hapana. Hapo hapana.
Okay. Sawa. Mwisho siku ni kwamba Mr. Right amebaki na msimamo wake, si ndio? Nywele hanyoi. Sema hanyoi mtu.
Anyoi.
Hanyoi mtu. Ka Hi Sharon. Mabibi na mabwana, tunakwenda kuangalia profile ya tatu na ya mwisho ya Mr. Right, ambayo hii itatupeleka kwenye safari yake ya mahusiano Mr. Right mpaka kumfanya leo hii ipo kwenye stage ya Mr. Right akiwa na imani kwamba hapa ndipo ambapo atapata yule mrembo ambaye atakwenda kuupoza moyo wake.
You be number one.
Mr. Right Season 5. Season 5.